Sekta ya afya ni mojawapo ya zilizogatuliwa wakati katiba ya mwaka 2010 ilianza kutumika nchini. Ingawa imekumbwa na changamoto si haba, serikali ya kaunti ya Kisumu imeweka mikakati kabambe kuhakikishia wakazi huduma muhimu za afya.
Mwandishi wetu Zakius Mwasame alitembea tembea katika baadhi ya vituo vya afya na sasa anaripoti namna kaunti ya Kisumu ilivyojiandaa kukabiliana na janga la corona.
Kama njia ya kujitayarisha ipasavyo dhidi ya magonjwa ya kuambukiza, kaunti ya Kisumu imejenga kituo kipya cha kuwatenga na kuwatunza wagonjwa wa COVID-19 katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga mjini Kisumu. Kituo hiki ni cha kipekee kwani kina kitengo cha upasuaji, mitungi ya oksijeni, wadi ya kushughulikia matatizo ya figo, sehemu maalum ya kina mama kujifungulia, miongoni mwa huduma nyingine.
Jaramogi Oginga Referral Hospital not only serves Kisumu, and in fact, if you look at the number of patients who are coming, including the COVID patients, most of them are coming from other counties and not Kisumu County per se. And this expansion that we see going on here is not targeted at Kisumu, but it's targeted at the whole region, because this is where we have the highest number of super specialities. And
Now that building is also categorized into three, that if you come with COVID symptom and has not been confirmed, we have one wing where we are calling holding until the case is confirmed. Then we have also another wing that is dedicated for the staff. And then we have on top of the building the first floor where we have the ICU, renal theater, maternity units, and the positive patients.
Hospitali hii inajivunia uzalishaji wa oksijeni ambayo kwa sasa inatumika pakubwa kwa matibabu ya wagonjwa wa COVID-19 kutoka katika kaunti ya Kisumu na vilevile kaunti jirani. Kando na hayo, serikali ya kaunti inajenga kliniki ya kansa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Kliniki hiyo inatarajiwa kupunguza gharama ya wenyeji wanaosafiri mwendo mrefu kutafuta huduma hiyo.
Currently we have liquid oxygen which has a capacity of 600 and 6,060 kilograms. We have also oxygen plant with a capacity of producing 350 liters per minute, but at a normal operation that was enough.
It is a little bit slow, but we are almost moving towards completion, where we'll have a comprehensive center complete with a theater, complete with an ICU, complete with an HDU, and all the amenities that are required. So it will function as an independent hospital.
Wizara ya Afya katika kaunti ya Kisumu pia imefanikisha ujenzi wa vyumba vipya vya upasuaji katika hospitali za Kombewa na Muhoroni, na sasa ujenzi wa vyumba vipya katika hospitali za Chulaimbo na Nyakach na vilevile Gita unaendelea.
Serikali ya kaunti ya Kisumu inasema kwamba upanuzi na uboreshaji wa vituo vya afya wakati huu wa janga la COVID-19 ni muhimu, na kwamba vilevile itajikakamua kuhakikisha kwamba mazingira kwa wahudumu wa afya imeboreshwa. Zakius Masame, NTV, Kisumu.